Kanisa limeshindwa kuelewa siri iliyojificha kwenye muda. Kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kutengenezwa na wakati wa kung'aa ukishatengenezwa.
Amina.
Ukishinda kuelewa kuna wakati wa kila jambo chini ya jua, ni rahisi kila ambacho unatamani wewe kuna nini unakikimbilia tu. Ni rahisi kutaka kukwepa hatua ili kufikia kitu fulani. Ni rahisi kukwepa hatua ili kutafuta amani. Ni rahisi kukwepa hatua ili kutafuta upendo. Ni rahisi kukwepa hatua ili kupata kitu fulani. Na ukikosa uvumilivu tu, ni rahisi ukasahau. Mtu yote ambaye amekosa uvumilivu ni mtu ambaye amesahau kuna muda na nyakati kwa kila jambo. Ukisoma Mhubiri anasema kuna wakati wa kutupa mawe na kukusanya mawe. Halo? Kuna wakati wa kufanya nini? Na wakati wa ku sasa, wakati unalia ndio kipindi ambacho unagharamia. Ni kipindi jasho na kutoka, unalipa gharama kwa njia ya maombi na kufunga ili jambo fulani liwe kitu fulani. Na ndio maana Mungu anasema hivi, je, kuna jambo gani yeye asilo liweza? Maanake yuko tayari kufanya jambo lolote, ila kwa kila jambo kuna nini? Majira yake na nyakati zake. Maanake anapotaja, ukishaona mtu ameshaweke ameunganisha nyakati na majira, maanake kuna hatua za kupiga ili kutimiza kitu fulani, na huwezi kukwepa kwa sababu kimefungiwa kwenye majira na nyakati. Sasa katika ukishaona kuna kitu inaitwa muda, huwezi kuweka muda pasipo uvumilivu. Halo? Kama kuna wakati wa kupanda, mtu wa Mungu, usipopanda wewe unategemea tu uvune. Unacheza.
Amina.
Ni nini? Hata ukipanda unatakiwa kuwa mvumilivu mpaka mbegu ime ije ikuwe ikomae ndio uvune.
Amina.
Ni hatua. Kama kuna nyakati kwa kila kusudi, haijalishi hata kama unatamani kulikimbilia kwa kiasi gani, unaweza ukalifikia, lakini ukarudi tena nini nyuma. Lazima ufuate nini? Hatua.